Faster, baby, wahala today. Faster, eh. So habari yangu nzuri ya leo inaanzia hapa. Kwanza nimetoka Dubai. Kutoka Dubai bwana, nimekuta kila demu anavaa saa, mimi ndo mshamba. Nikasema mm-mm. Sasa nimwambie mwana akaniletea mvua ya saa. Yaani ni mvua ya saa guys. Bei zake sasa vitu class. Nimechoka kuvaa vitu feki sana. Ingia klabu nimepishana na mtu imekuanguka, not anymore. I can't. Oya, unabidi utupie tu kama mimi ninavyotupia. Yaani this one, I love this one more. Nimwambia na saa za kike na kiume kwa sababu si mnajua tena mambo ni mengi, muda hautoshi. So na nyinyi jamani, habari za kuwa unafika stendi saa ngapi saa hizi, saa ngapi? Mm-mm. Nunua saa yako, ni unafanya tu hivi. By the way, nimechoka mambo ya kuongea na simu sana hivi. Sasa hivi tunapita tu, baby where are you? Can we talk right now? Oh, I feel better. Okay. I love you too. Mwah, mwah, mwah. Jamani, saa zangu ni nyingi. Hey, oh my God, I love this guy. Wow. So kama unajijua Mnyamwezi tupia. Kama umetoka kuulizwa na watu, stendi break kuuliza mtu unaambia tupia. Tupia ya kwako. Mambo ya kuulizana saa ngapi? Utasoma jua. Utakuwa mtu utasoma jua. Kama una hela kununua saa kama kinyamwezi sana. Una hela kununua saa, niombe hata moja. Ingia DM niombe huko nibembeleze. Nikuonee huruma nikununulie saa 55,000, 30,000, maana saa nyingine zimevaliwa mikononi hazitembei. Kutana na mtu unamuuliza sana kwenda kwenye simu. No, vitu class. We tired, oh, I swear. You guys. Sasa hivi vitu vinaenda kiprofessional. Gigi nimekuwa mtu mkubwa na kana makampuni makubwa. So unaulizwa saa unatafuta simu tena. Saa ngapi Gigi unampa? Kwa kwanza saa 2:30. So as you know, mtupio mama yenu tena, nikishafanya jambo mfanye. Ndugu zangu, wasichana wenzangu, kuombaomba muda ni kubaya. Siku utapewa muda wa jioni, asubuhi kama ndio umetoka kulewa, unaambiwa saa 12 jioni, kumbe ndo kwanza 12 asubuhi utembee zako, shangae jua alizami. Tupia cha kwako bibi, tuna damsh.
Hivi karibuni Gigy Money alikuwa Dubai, alikuwa ameenda kule kwa mpenzi wake, ambapo alikuwa anatustua kwa kutumia video pamoja na picha mbalimbali zikimuonesha yuko kule, na walikuwa of course wakienjoy kuna manoma. Walikuwa wakionekana wapo katika kumbi za starehe, walionekana pia wapo katika maeneo mbalimbali ya kule Dubai wakienjoy hapa na pale. Sasa Gigy Money niliweza kukuletea video kwamba alikuwa anafanya makeup au sio, ya makeup yake ya sura, yani uso, huku akiongea maneno mbalimbali ambayo alikuwa anawachamba wale wadada ambao wanaishi kwa kutegemea wanaume, yani wale wadada wa mjini ambao unakuta wanapendeza, wanakula vizuri, wanaenda kwenye bata tofauti tofauti, yani sehemu mbalimbali za gharama kweli kweli, kumbe hela zote wanakuwa wanategemea kwa wanaume. Sasa Gigy Money akawa anawasema watu kama wale na kusema kwamba yeye sio mdangaji, yeye ni mtu fulani ambaye anapambana, anasaka pesa zake binafsi pasipo kutegemea mwanaume yoyote yule, na akadai kwamba sasa hivi ana mtoto ambaye yule mtoto anasoma. Sasa akadai kwamba anapambana kila kukicha kuhakikisha kwamba mtoto wake masomo yanaenda vizuri na vitu kama vile. At the same time Gigy Money tunamuona anasaini deals tofauti tofauti, amekuwa ambassador wa sehemu mbalimbali wa makampuni mbalimbali, na ukiwa ambassador manake unalipwa pesa, unalipwa pesa fulani hivi ambayo kwa namna moja au nyingine lazima inakutosha kwa kujikimu kwenye maisha yako. Kwa hiyo Gigy Money ni mwanamke ambaye anadai kwamba anapambana mwenyewe pasipo kutegemea mwanaume. Kwa hiyo watu wasije wakafikiria maybe yupo Dubai wakazania huyo naye pia ni mdangaji mwenzao. Hapana, Gigy Money anakataa hilo, na watu ambao wanamuita Gigy Money kwamba ni mdangaji, basi kupitia hiyo video ambayo niliweza kukuletea hapo, limsikia kabisa alikuwa akikanusha mambo kama hayo. Sasa hivi stori kubwa ni kwamba Romy Jones, DJ official kabisa wa Diamond Platnumz, ni mtu wa karibu sana na Gigy Money, lakini pia hata ile timu nzima WCB, Gigy Money pamoja na Amber Lulu ni watu ambao Wa karibu sana na hawa mabinti, au sio? Ya mara nyingi katika sehemu mbalimbali tumewamuona Gigy Money pamoja na Amber Lulu wakiwa pamoja na ile timu yote ya WCB, kwa sababu Diamond Platnumz anaamini kwamba Gigy Money pamoja na Amber Lulu ni wanawake ambao wanapambana licha ya kwamba wenyewe wanafanya mziki, lakini hawajalemaa wala hawajabweteka kwamba ile pesa ambayo wanakuwa wanaipata kupitia mziki wanaombaomba pia kwenye pesa za wanaume. Hapana, wanaridhika na kile kidogo ambacho wanacho, zeni maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao aga anawakubali sana wale mabinti. Sasa Gigy Money baada ya kwenda Dubai, Romy Jones ambaye ni official kabisa DJ wa Diamond Platnumz aliweza kuposti picha moja hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa yani aliposti Gigy Money kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa Romy Jones akaja akacomment pale kwamba wewe ndio mtu ambaye unaitangaza nchi baada ya Diamond Platnumz. Wewe ndo mtu ambaye unaitangaza nchi nje ya nchi huko baada ya Diamond Platnumz. Yani anachoamini ni kwamba akitoka Diamond Platnumz katika swala zima la kupeperusha bendera ya Tanzania nje ya mipaka ya Tanzania, basi anayefuata ni Gigy Money. Nadhani hapa ni katika swala zima la muziki, au sio? Lakini tukija katika fani zingine wapo watu wengi tu, akina Samatta sasa hivi ndo wanafanya vizuri. Sasa watu wakasema kwamba Gigy Money anaitangaza vipi nchi? Yaani Gigy Money yani anatangaza nchi kwenye hali gani? Wengine wakasema kwamba maybe anaitangaza nchi labda kwa kudanga, kwamba kwa Tanzania labda ni mdangaji ambaye anatokea Tanzania, kwa hiyo ameenda kuitangaza nchi kule kwa sababu alikuwa Dubai na mpenzi wake. Unaona, kwa hiyo watu wakadai kwamba Romy Jones afafanue kwamba ina maana Gigy Money anaitangaza vipi nchi. Na watu wengi wanachoamini ni kwamba kuna wasanii wengi tu hapa Tanzania, au sio? Na kila mmoja anahisi ana mtazamo wake. Mtu mwingine atasema labda Alikiba ndo anatangaza nchi vizuri, lakini mwingine anasema Diamond Platnumz anatangaza nchi vizuri, mwingine Rayvanny, mwingine Mbosso, mwingine Lavalava, unaona ko mwingine Marioo, ko wasanii wapo ni wengi sana. Lakini Gigy Money yeye ni mtu ambaye ameonwa na Romy Jones, na Romy Jones kumpendekeza kwamba Gigy Money ndo msanii wa pili baada ya Diamond Platnumz kuitangaza Tanzania nje ya mipaka ya Tanzania. Of course ni kitu ambacho watu wengi sana kimeweza kuacha midomo wazi, na wengine wakachukulia maybe ni masihala. Unajua tena Romy Jones ni anacheza pia filamu, au sio? Ya licha kwamba yeye ni DJ anacheza pia filamu. So unajua tena wale watu ambao ni ma actor manake na mara zote unakutaga wanafanya sana masihala kuliko kukaa serious masaa yote, au sio? Kwa hiyo labda pale pia alikuwa anafanya masihala na vitu kama vile, lakini watu wengi sana wameweza kushangazwa na hii comment kwamba kumbe Gigy Money anaingia katika rekodi za kuwa msanii bora hapa Tanzania ambaye anatangaza nchi nje ya mipaka ya Tanzania akitoka Diamond Platnumz. Of course ni kitu ambacho kimeweza sana kuwashangaza watu, lakini yote na yote ni kwamba Gigy Money kwa sasa hivi karudi Tanzania, na of course anadai kwamba kaenjoy sana yeye na mpenzi wake, na amedai kwamba alienda kule kusherehekea miaka yake, alikuwa ni mwaka mmoja kwenye mahusiano akiwa yeye na huyo mpenzi wake. Watu wanamuita Mandevu ni jamaa fulani hivi na ni msanii ana ndevu sana. Kwa hiyo watu wanadai kwamba haya mahusiano design kama yamekaa kwa muda mrefu sana, ni tofauti na haya mahusiano ya sasa hivi ambayo watu wanaingia kwenye mahusiano baada ya siku mbili tatu wanaachana, anafuata tena mwingine, wanaachana, vitu kama vile, au sio? Lakini Gigy Money katulia na mpenzi wake na anadai kwamba swala zima la kudanga yeye alishalifanya hapo kabla, lakini kwa sasa hivi hapana kabisa afanye udangaji, au sio? Na akadai kwamba hivi kama mtu ni anadanga, yani kama mtu ni mdangaji, anaweza kweli akamposti mpenzi wake kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwa sababu anayedanga ni kwamba anakuwa na wanaume tofauti tofauti, au sio? Ya, anakuwa leo na Ayubu, kesho Hamisi, kesho kutwa John, kesho kutwa Juma. Unaona, kwa hiyo kwa kumposti vile mpenzi wake kwenye ukurasa wake wa Instagram, manake ni kwamba Yeye binafsi hadangi, kwa sababu angekuwa anadanga manake wale wanaume wengine ambao wanawadangia wangelalamika kwamba bwana vipi, mbona unamposti huyu na nini, nani huyu sijui nini, kwa sababu wanadai kwamba unapodanga, wanawake wanadai kwamba unapodanga it means kwamba hakikisha danga mwingine asijue kwamba unadanga fulani, au sio? Kwamba mwanaume mwingine ambaye unamdangia basi asifahamu kwamba kuna mwanaume mwingine ambaye pia unamdangia. Kwa hiyo una act kama ukiwa na huyu, ukiwa na Ayubu una act kwamba wewe ni wa Ayubu peke yake. Ukiwa na Juma una act kwamba wewe ni wa Juma peke yake, yani wasijuane. Sasa Gigy Money anapompost yule mpenzi wake kwenye ukurasa wake wa Instagram, manake ni kitu ambacho kinabaki kinashangaza kwamba ina maana sasa huyu anadangaje wakati anamposti mtu kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ndio maana akapatia point ya kuongea kwamba yeye bwana sio mdangaji, kwa sababu anamposti kila siku mpenzi wake official ambaye anaye hadi sasa hivi ametimiza mwaka mmoja kwenye mahusiano. Shusha comment yako hapo chini kuhusiana na hii comment ya Romy Jons ambayo imeleta maneno na mazungumzo makubwa kule kwenye ukurasa wa Instagram, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.